Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana katika channel hii ya Binti Sayuni 50 ambapo huwa na share neno la Mungu pamoja na shuhuda mbalimbali. Sasa na Bwana anavyonijalia, na kama wewe ni mgeni au bado hujasubscribe katika channel hii, ninakuomba usubscribe ili uwe wa kwanza kupata video mpya kila zinapotoka. Share na watu wengine na wenyewe wapate kubarikiwa, naamini na wewe utabarikiwa. Vile vile like and comment, na Mungu akubariki sana. Na leo namshukuru Mungu sana sana sana, na kushukuru na wewe ambaye unaendelea kuisapoti hii channel ya Binti Sayuni 50. Naenda kuanza series mpya. Series hii jina la series ni Kumjua Mungu, na somo letu la leo au episode yetu ya leo tutaenda kufanya utangulizi wa hii series. Kwa hiyo nakuomba sana ukae mpaka mwisho uangalie vitu gani ambavyo tunaenda kuviangalia siku ya leo. Mainly vitu ambavyo tutaenda kuviangalia siku ya leo, tutaenda kuangalia kwa nini tunatakiwa kumjua Mungu, alafu tutaangalia mifano ya watu mbalimbali kwenye Biblia ambao walimjua Mungu na walimjua kwa kufanya nini, yani mpaka wenyewe wakafika mahali wamemjua Mungu na faida walizozipata. Alafu nitaelezea masomo yetu ya huko mbele yatakuwaje katika hii series. Mungu akubariki sana, naomba ukae mpaka mwisho. Amen. Basi karibu sana katika new series ya kumjua Mungu, na episode yetu ya leo tutaanza na utangulizi wa series hii. Na leo tunaenda kujifunza mambo muhimu ambayo yatatusaidia katika madarasa ambayo yatafuata. Na kama kawaida yetu tutasimamia mistari ya Biblia, na mstari ambao tutasimamia au mistari ambayo tutasimamia katika series yote hii ni Yohana 17 mstari wa kwanza mpaka wa 3, ambayo ilikuwa ni maombi ya Bwana wetu Yesu Kristo kwa ajili yangu mimi na kwa ajili yako. Neno la Mungu linasema, maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao ili mwana wako naye akutukuze wewe. Kama vile ulivyompa mamlaka, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe, Mungu wa pekee wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma. Umeona? Sala ya Bwana wetu Yesu Kristo ni kwamba tumjue Mungu na Bwana wetu Yesu Kristo ambaye alitumwa na Mungu. Hii ndio basis ya series hii ya kumjua Mungu. Sasa Mungu yupi? Tunaona hata Bwana wetu Yesu Kristo amesema wamjue Mungu na Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa ameshatuonyesha kwamba huyu Mungu tunayemjua lazima awe na ushirika na Bwana wetu Yesu Kristo. Hiyo miungu mingine sio ambayo nitaenda kuizungumzia katika series hii. Waefeso 1 inatuambia atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Kwa Mungu ambaye mimi ninamhubiri na Mungu ambaye ninatamani mimi binafsi nimjue sana, kama neno la Mungu linavyosema katika Ayubu 22:21, mjue sana Mungu. Na ninatamani na wewe umjue sana huyu Mungu ni Mungu wa baba yake Bwana wetu Yesu Kristo, na ambaye neno la Mungu linasema huyu Mungu ametubariki sisi kwa baraka zote za ulimwengu wa roho ndani ya Kristo. Lazima uwe ndani ya Kristo ndio uweze kupata hizi baraka zote za rohoni. Na huyu Mungu ndio Mungu ambaye ni muumba wa mbingu na nchi, vyote vilivyomo ndani vyake, vinavyoonekana na visivyoonekana. Neno la Mungu linatuambia kwamba hivyo vyote viliumbwa na Mungu kwa ajili ya Mungu, na pasipo Mungu hakuna ambacho kiliumbwa. Ndio Mungu ambaye ninamwabudu. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu wapo miungu wengi na neno la Mungu halijatuficha. Yoshua 24, Joshua na alimjua Mungu akafika mahali anawahutubia wana wa Israeli akawaambia, basi sasa mcheni Bwana mkamtumikie kwa unyoofu wa moyo na kwa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu walimtumikia ng'ambo ya mto na huko Misri, mkamtumikie yeye Bwana. Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Hao watu wote wakajibu wakasema, hasha, tusimwache Bwana ili kuitumikia miungu mingine. Kwa hiyo kila mtu anayo choice katika kuchagua ni Mungu gani atamtumikia. Je, wewe utamtumikia Mungu gani? Ni miungu iliyotengenezwa kwa mikono au kwa akili za watu? Maana kuna miungu mingine mtu anamfikiria lakini sio Mungu aliumba mbingu na dunia. Maombi yangu na kutamani kwangu ni kwamba umtumikie Mungu wa mbingu na nchi. Sasa tutaenda kuangalia watu kadhaa ambao walimjua Mungu, na tutaenda kuangalia walimjuaje Mungu hawa watu na walipata faida gani. Mtu wa kwanza ambaye tutaenda kumwangalia ni Adamu. Tunajua Adamu alikuwa ndio mwanadamu wa kwanza kuumbwa na Mungu, na Mungu alimtwaa akamweka katika bustani ya Edeni ili aweze kuitunza, na Mungu akampa maagizo ya kwamba anaruhusiwa kula matunda yote ya kwenye bustani isipokuwa mti ambao unatoa matunda ya ujuzi wa mema na mabaya asile, na akaambiwa ukila hii utakufa. Sasa tuache kitu ambacho Adamu alikuwa amekifanya baada ya hapo, lakini hebu tu concentrate jinsi ambavyo Adamu alikuwa na one to one relationship na Mungu. Neno la Mungu ukienda mbele hapo kwenye hiyo ili hapo niliposoma ilikuwa ni Mwanzo 2 mstari wa 15 mpaka 17, lakini ukienda Mwanzo 3 mstari wa 8 utaona kwamba kumbe Bwana alikuwa kila jioni, wanasema wakati wa jua kupunga, Bwana alikuwa akiwatembelea Adamu na Eva ku commune nao, kuwa na ushirika nao. Kwa hiyo walimjua vizuri Mungu. Na hii hapa pana mambo mawili makubwa kabla sijaendelea. Cha kwanza, tunajua Adamu alimjua sana Mungu kwa sababu ya ushirika wake na Mungu. Kwa hiyo na mimi na wewe tunaweza, au njia mojawapo ya kumjua Mungu ni kuwa na ushirika na Mungu. The more unakuwa na ushirika na Mungu, the more unamjua Mungu. Na ndiyo maana hata ukiwa umeoa au umeolewa na mtu halafu hamna ushirika, yani hamna ule muda wa kukaa kuzungumza, hamuishi pamoja, mmoja anaishi huku, mwingine anaishi huku. Ndio maana Mungu hata wakati kwenye Biblia tunaambiwa kwamba mtu atamuacha wazazi wake ambatane na mke wake. Kwa nini? Kwa nini kila mtu asikae kwa wazazi wake afu tuseme wameoana? Panahitajika ushirika. Ndio katika ushirika ule ndio tunajuana vizuri, tunafanya vitu ambavyo ni vinaleta faida kwetu wote. Lakini vile vile tujihadhari, sio tu kumjua Mungu. Nadhani tena itabidi nifanye series nyingine. Sio unaweza ukamjua Mungu sana lakini ukawa tena mjinga, yani ukawa kama Adamu alivyoweza na Eva walivyodanganywa na Shetani. Ndio maana Paulo kuna mahali anasema tusiwe wajinga, tuweze kuzijua hila za adui. Amen. Na mtu wa pili ni Henoko. Henoko, neno la Mungu linatuambia katika Mwanzo 5, Henoko akaenda pamoja na Mungu naye akatoweka, maana Mungu alimtwaa. In English inasema, and Enoch walked with God and he was not, for God took him. Kwa hiyo tunaona kwamba Henoko alitembea na Mungu. Yaani kampani yake Mungu ndo kampani yake, rafiki yake Mungu, akienda kulala na Mungu, akiamka na Mungu, akienda shambani na Mungu. Ndo Henoko. Kwa hiyo huyu alimjua Mungu kwa sababu alitembea na Mungu, hakuuacha ule uwepo wa Mungu. Ambacho kitu mimi na wewe leo tunaweza kukifanya ni kuhakikisha kwamba tunao uwepo wa Mungu kila mahali tulipo. Na uzuri sisi tunayo Roho Mtakatifu, Ni kumruhusu tu Roho Mtakatifu a take charge in our life, atucontrol, atuongoze, atusaidie kila wakati. Sio yani kuna moment tunamwacha, tunamwambia sit down, hapa naweza. Kuna mchungaji mmoja nampenda sana, anaitwa mchungaji JJ. Anasema watu wengi ni kama vile tunamfanya Bwana Yesu kama mgeni katika nyumba yako. Unajua mgeni akija unamwambia karibu kiti, unamuonyesha kiti amekaa. Say kwa mfano ukaenda chumbani kwako ukarudi ukamkuta yule mgeni anasafisha nyumba, utakuwa very annoyed. Kwa sababu gani? Hutegemei. Lakini Yesu hatakiwi kuwa mgeni katika nyumba yetu, yeye ni bosi wetu. Kwa hiyo tunatakiwa tumwachilie akifika katika nyumba zetu, mioyo yetu, maisha yetu, chochote anachofanya we are happy to let him do. Kwa hiyo huyu alitembea na Mungu na sisi tutembee na Mungu, tusiuache uwepo wa Mungu. Mtu wa tatu alikuwa Musa. Neno la Mungu linatuambia katika Zaburi 103, alimjulisha Musa njia zake, wana wa Israeli matendo yake. Oh, ukisoma in English anasema Moses knew God's way, lakini hawa walijua God's act, hawa wana wa Israeli. Sasa tunapozungumzia njia za Mungu tunazungumzia vitu gani? Tunazungumzia karakta ya Mungu, tunazungumzia sheria za Mungu, tunazungumzia mipango ya Mungu au kusudi la Mungu. Kwa hiyo Musa alitenganika, yani alikuwa tofauti na wana wa Israeli ambao wao walikuwa wanajua tu miujiza. Pakitokea muujiza, yeah! Pakitokea shida, yuko wapi Mungu? Wanalia. Lakini Musa kwa sababu alikuwa anajua karakta ya Mungu, alikuwa anajua Mungu ni Mungu mpole, Mungu wa haki, Mungu ni mwema, Mungu mwaminifu, Mungu mtakatifu, Mungu ana nguvu, Mungu anaweza vyote hivyo na sheria zote, na Mungu ana kusudi gani kwa ajili yake yeye Musa na kwa ajili ya taifa la Israeli. Umkuta kwamba wale wanapolia, yeye ndo alikuwa, ingawaje yuko kwenye shida hiyo hiyo moja. Kwani maji walivyokuwa wakikosa maji, Musa alikuwa hayupo. Palivyokuwa hamna chakula, Musa alikuwa hayupo. Musa si alikuwepo? Musa aliwahi kulia kusema Mungu, mbona hatuna chakula, mbona hatuna maji, mbona hatuna hivi? Hajawahi kulia. Alikuwa anaenda kulia kwa niaba ya watu ambao hawamjui Mungu. Na Mungu, je, huyu Musa yeye alifanikiwa vipi kumjua Mungu? Ukienda kusoma neno la Mungu sehemu nyingine ya Biblia inasema Musa alikataa yale maovu kwenye Waibrania nadhani 11. Anasema Musa alikataa kukaa kule kwa Farao, akaona ni afadhali aende kukua na wana wa Mungu. Na kitu gani kilimpata? Ilibidi akimbie kwenda kukaa huko miaka 40 jangwani kwa kukataa uovu. Umeona? Kwa hiyo huyu alifanya shauri, ndio pale neno la Mungu linavyoambia chagua uzima au mauti. Alichagua uzima, ingawaje uzima ulitaka kusababisha yeye auawe. Kwa hiyo na sisi vile vile tunapokataa uovu na kukubali uzima, tunamkubali huyu Mungu. Mtu wa nne ni Ayubu. Tunajua wote Ayubu, neno la Mungu linatuambia alikuwa mkamilifu na mcha Mungu, mpaka Mungu akawa anajivunia kwake kusema, jamani, embu we shetani, kaangalie duniani kote ukaone kama kuna mtu mkamilifu kama Ayubu. Kwa hiyo huyu alimjua Mungu kwa sababu ya ukamilifu wa moyo wake. Vile vile alikuwa ni mtu wa ibada. Ukisoma pale utaona jinsi ambavyo alikuwa kila mara anaenda kufanya ibada, anatoa sadaka kwa ajili yake, kwa ajili ya watoto wake. He was righteous man. Lakini na yeye kumbe alikuwa anafanya hivyo vitu vyote kabla hajamjua Mungu. Sasa kuna siku alipitia majaribu. Kitabu chote cha Ayubu kuanzia sura ya kwanza mpaka tulipofika sura ya 42, kitabu cha Ayubu kina sura ya 42. Haya ndo maneno ya Ayubu. Anamwambia Mungu, nilikuwa nimesikia habari zako kwa kuhusikia tu kwa masikio yangu, bali sasa jicho langu linakuona. Kwa sababu hiyo najichukia nafsi yangu na kutubu katika mavumbi na majivu. Umeona? Hapa ndipo yani kama wazungu wanasema ntala, yani kitu kimeclick kwamba aha, kumbe wewe ni Mungu, ulikuwa nakusikia. Kwa hiyo mara nyingine hata sisi tunakuwa tunamsikia Mungu anaponya, tunamsikia Mungu anaokoa, tunamsikia Mungu anabariki, tunamsikia, lakini hatujaona sisi wenyewe.
Majaribu ndio njia mojawapo Mungu anayoenda kutuonyesha who he is. Usiyaogope, ndio yanayoenda kukufanya kusema aha, kumbe kweli Mungu sio tu kwamba uliponya huko kwenye Biblia, unaponya na leo. Sio tu uliponya na unawaponya watu ambao nimewasikia shuhuda zao, na wewe unaniponya na mimi. Kwa hiyo ndio hivyo. Mtu wa tano ni Paulo. Paulo tunajua alikuwa Farisayo, alikuwa anaua watu wote ambao walikuwa wanamfuata Yesu, watu wa kanisa la kwanza. Lakini siku alipokutana na Yesu wakati anaelekea Dameski, Bwana Yesu akamwambia, mbona unaniudhi Sauli? Sauli akauliza, u nani wewe Bwana? Bwana akamwambia, mimi ndiyo Yesu unayeniudhi. Simama uingie mji, nao utaambiwa ya kupasayo kutenda. Kumbe siku zote alikuwa hajui yanayompasa kutenda. Kwa hiyo Paulo yeye alimjuaje Mungu? Kwa kukutana na Yesu. Na ndio maana nasema mimi Mungu nayemzungumzia ni Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Alipokutana na Yesu, akakutana na nuru, akajua kusudi la maisha yake sio kuua Wakristo. Kusudi la maisha yake ni kuwahubiria Wayahudi na watu wa mataifa wamjue huyu Yesu ambaye alikufa pale msalabani. Kwa hata sisi tukimjua Mungu, Mungu atatufunulia makusudi yetu, ni kitu gani ambacho tunatakiwa kufanya, kwa sababu labda kitu ambacho tunachokifanya sio kile ambacho tunatakiwa kufanya, kama ilivyokuwa kwa Paulo. Mtu mwingine wa sita ni Danieli. Danieli, neno la Mungu linatuambia alikuwa kijana mdogo sana, miaka kama 17. Walichukuliwa kupelekwa utumwani, lakini walipofika utumwani aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai. Basi akamuomba yule mkuu wa matoashi ampe ruhusa asijitie unajisi. Bwana Mungu akamjalia Danieli kupata kibali na huruma machoni pa huyo mkuu wa matoashi. Umeona? Sasa Danieli pamoja na udogo wake, lakini tokea akiwa nyumbani kwao Israeli alikuwa amemjua Mungu kwa kufundishwa. Unajua Wayahudi wanafundisha watoto wao toka wadogo sana. Watoto wadogo wanafundishwa, wanajua Torati, wanajua. Kwa hiyo alikuwa anajua, alikuwa na hofu ya Mungu na alikuwa anatenda, kwa sababu tunaweza tukajua lakini tusitende. Kwa hata alipofika hapo mahali ambapo chakula cha mfalme kilikuwa kina mnajisi ili ashindwe kuwa na ushirika na Mungu wake, akasema hapana, sitakula chakula ambacho kitaninajisi mimi kinifanye nishindwe kufanya ushirika na Mungu. Kumbuka wakati ule ulikuwa naishi wakati wa nani, mambo ya Torati ya Musa. Kuna namna ambayo ukiwa umejinajisi huwezi kwenda kwenye maombi. Lakini sasa kwa vile alimjua Mungu akakataa kunajisiwa, kilichomtokea ni kwamba alipata kibali machoni pa wanadamu. Kwa hata sisi tukimjua Mungu, Mungu atatupa kibali machoni pake na machoni pa wanadamu. Namba 7, wale vijana watatu wa Kiibrania, Shadrach, Meshach na Abednego. Hawa niliwazungumzia wiki iliyopita. Hawa nao mfalme akawa ameweka lisanamu lake, anataka waliinamie, wakakataa. Mfalme alipowaita akawaambia, sasa mkiwa tayari, mtakapoisikia sauti ya panda na ufilimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, mwanguke na kusujudia sanamu niliyoisimamisha. Ni vema, bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuri iwakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mkono wangu? Nani? Nani? Kumbuka wakati huo huyu anaitwa nani huyo mfalme wao alikuwa ni mkubwa. Nebukadneza alikuwa na nguvu, alikuwa na, yani ni kama sasa hivi tunavyozungumzia Putin, hata kina Putin sio hivyo. Alikuwa na uwezo. Siku hizi kuna haki za binadamu, wakati huo hamna haki za binadamu. Kwa hiyo he could do anything, na hii ya moto sio kwamba alikuwa anawatishia, na lakini aliwapa option. Unamwona shetani anavyokuwaga na ila, eti anajifanya anakupa option. Wala wakamwambia mfalme, yani wala usiendelee hata kutuelezea. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunamtumikia anaweza kutuokoa na tanuri iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako wewe mfalme. Unaona unavyomjua Mungu, yaani kiasi ya kwamba mtu ambaye, na ndio maana neno la Mungu linatuambia usiogope anayeua mwili, ogopa anayeua mwili na roho, ambaye ni Mungu peke yake, mwili na nafsi ni Mungu peke yake. Kwa hao walilijua hiyo, wakachagua chaguo zuri na Mungu akawaokoa na mkono wa Nebukadneza. Namba 8, Daudi. Daudi katika Samueli wa kwanza sura 17 mstari 45, wakati anapigana na yule Mfilisti Goliati kasimama. Daudi ana miaka 17 tu na yeye. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi nakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Umeona? Unamjua Mungu kiasi ya kwamba upanga, fumo, mikuki, silaha zote, ndio pale unapojua kwamba hakuna silaha itakayoinuka juu yangu ikafanikiwa. Kwa sababu nini? Mimi nakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi. Na huyu Daudi yeye alimjuaje Mungu? Kitu gani ambacho kilimfanya Daudi amjue Mungu? Ukiangalia sana in a bigger picture, moyo wa Daudi ulikuwa ni moyo ambao unampenda Mungu, una hofu ya Mungu, na ni moyo ambao Mungu unampendeza. Na ndio maana wakati Daudi anaapishwa, Mungu akasema wewe akamwambia Samueli, usiangalie mwili, mimi naangalia moyo. Hiyo inatuonyesha kwamba alafu kuna wakati Mungu akasema David is the man after my heart. Umeona? Kwa sababu hiyo alikuwa ni mtu ambaye anapenda kumwabudu Mungu, kumtukuza Mungu, kumsifu Mungu. Ndio maana unaambiwa Mungu anakaa kwenye sifa. Faida aliyoipata ushindi juu ya Goliati, na mwishowe akawa mfalme wa Israeli. Na mpaka leo hamna mfalme ambaye amewahi kutawala akapata mafanikio makubwa kama ilivyokuwa Daudi. Mtu wa tisa, Yohana. Yohana kwenye sasa kitabu cha Agano Jipya. Yohana mwanafunzi wa Yesu ambaye alikuwa katika wale watu watatu, palikuwa na Petro, Yakobo na Yohana, ndo walikuwa the three musketeers ambao walikuwa karibu na Bwana Yesu. Sasa neno la Mungu linatuambia huyu Yohana alimpenda Mungu. Hata mwenyewe Yohana akaandika. Ukienda kusoma kitabu cha waraka wa Yohana, anazungumzia kwamba kama humjui Mungu wewe sio mtoto wa Mungu. Lakini kitu kilichoni faida na alimjuaje Mungu ni ukaribu aliokuwa nao na Yesu, ni upendo aliokuwa nao kwa Yesu na Yesu kwake. Yaani hivi ukivijumlisha kwa pamoja vilimfanya Yohana amjue sana Yesu. Hata ukikisoma kitabu tu cha Injili ya Yohana ni tofauti na Mathayo, Marko na Luka. Hii yani yeye alikuwa na ile personal experience ya Kristo. Na mtu yoyote ambaye unataka kumjua Yesu, nenda ukakisome kitabu cha Injili ya Yohana. Kwa hiyo faida yake aliyokuja kuipata Yohana, Yohana ndio peke yake ambaye ni mwanafunzi ambaye alikufa kwa natural death. Yohana alipewa mafunuo akaandika kitabu cha Ufunuo. Mwenyewe anasema katika kitabu cha Ufunuo wa kwanza mstari wa kwanza na wa pili, ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba yanabudi kwako upesi, naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana. Kwa hiyo Yohana alipata privilege ya kupewa mafunuo. Na wewe utakapokuwa na ukaribu na upendo na Kristo, Bwana atajifunua, atakupa mafunuo ambayo yatabadilisha maisha yako na kubadilisha maisha ya watu wengine. Wa mwisho ambaye tunaenda kumwangalia ni Lazaro. Tunajua Lazaro alikuwa rafiki wa Yesu, na huyu alimjua Yesu personally kwa sababu alikuwa na mahusiano ya urafiki. Unajua rafiki ni mtu wa karibu sana. Kuna neno la Mungu linasema katika Mithali, yupo rafiki aliye karibu kuliko ndugu, naye ni Yesu. Sasa wewe fikiria Yesu ndo rafiki yako. Fikiria hapo ndo rafiki yako yule. Yaani kama mimi hapa sasa hivi sijui nahitaji nini, nampigia simu Bwana Yesu. Wote sisi ni rafiki wa Yesu. Bwana Yesu alisema siwaiti tena watumwa, nyinyi mmekuwa rafiki zangu. Na sisi tunayo nafasi ya kufanya urafiki na Yesu, kufanya urafiki na Mungu, tukaitwa marafiki wa Mungu kama Ibrahimu alivyoitwa rafiki wa Mungu na kama Lazaro alivyokuwa rafiki wa Yesu. Na faida Lazaro aliyopata alipokufa, rafiki yake akasema hapana, naenda kumfufua, akafufuliwa. Na sisi tukifanya urafiki na Yesu, Siku moja Bwana Yesu atatufufua tupate kuurithi uzima wa milele na kutawala pamoja naye milele hata milele. Basi kama wewe bado hujamjua Mungu na bado hujampokea Bwana wetu Yesu Kristo akawa rafiki yako, ukaupokea uzima wa milele, nafasi yako ndio hii hapa. Kwa wale ambao umempokea Bwana Yesu, tuendelee kumtafuta kwa bidii, tusikate tamaa. Bwana Yesu anataka, Mungu anataka mahusiano kama aliyokuwa nayo na Adamu kabla Adamu hajaanguka, anayataka tuwe nayo na yeye sasa. Basi naomba usiache kusubscribe, kushare, kulike na Mungu akubariki sana. Tutakutana next week ambapo tutaenda kuangalia namna mbalimbali ambazo Mungu anajifunua kwetu kama tutakubali kumtafuta. Kwa hiyo sasa tunamjua Mungu katika kofia zake mbalimbali, yani katika vyeo vyake, vyeo au niseme capacity zake au niseme namna zake mbalimbali atakazojifunua. Mungu akubariki sana.